Makolokocho. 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 Mambo yameharibika.
Vipi tena?
Naumwa.
Sasa tunafanyaje?
Uchungu.
Sikia basi. Nisubiri mimi nakuja sasa.
Unaenda wapi? Naumwa.
Naenda kwa Mama Jessica, nakuja sasa hivi.
Aya.
Nakuja basi.
Nenda basi.
Sawa. Mimi hapa Makolokocho. Haya, asante.
Uwepo Makolokocho. Mbona chilo kuvechani kwani?
Matatizo dadangu.
Matatizo?
Ndio. Kama unavyofahamu mke wangu ni mjamzito. Na kwa dalili ninazoziona naweza kujifungua, kwa hiyo nahitaji msaada kutoka kwako.
Sawa, nisubiri kidogo.
Dada, fanya haraka maana nimemwacha peke yake.
Haya, nakuja.
Haya, asante.
Sasa wewe nisubiri hapa hapa. Nakuja, naenda kumfuata mwenzangu we.
Hautochelewa?
Ah. Oh. Yeah. We mume wangu. Makolokocho. Yeah. Oh. Yeah.
Kama alivyokuambia dada hapa.
Na basi tufanye haraka twendeni.
Haya, asante.
Haya.
Wewe usiingie. Wewe tusubiri hapa hapa. Sawa.
Nasubiri. Haya, sawa.
Pole.
Kaa vizuri.
Pole, vumilia, jitahidi.
Siwezi. Siwezi.
Pole mama, pole.
Jitahidi, jitahidi.
Pole.
Jitahidi. Aya, sukuma.
Pole mama, sukuma. Pole mamangu, jitahidi.
Sukuma.
Mungu atasaidia mama, pole. Ndio hivyo hivyo mama, kubwa huo, jitahidi tu.
Jitahidi. Aya, sukuma.
Sukuma mama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hongera. Haya wazangu,
Itakuwaje?
tutamwambia nini?
Itabidi tena tukamwambia hivyo hivyo.
Nadhani atatuelewa.
Sasa wewe unadhani tutafanyaje? Twende.
Mama, vipi?
Hongera baba yangu.
Ah, asante sana. Nashukuru. Ehe, amejifungua mtoto gani?
Okay.
Wa kike. Asanteni.
Subiri usiingie kwanza.
Ila babangu, ni jambo la kushangaza sana kwa sababu mtoto alipozaliwa amepotea ghafla.
Amepotea?
Ndiyo ameyayuka.
Oh. Mke wangu, naomba ujitahidi unywe. Naomba unywe. Jitahidi kunywa. Tambua umetoka kujifungua. Unahitaji ukuwe na nguvu.
Mume wangu, poteza tamu ya kula. Siwezi mimi, siwezi.
Nalijua hilo. Lakini unatakiwa unywe ili upate nguvu, mke wangu. Unavyoumia wewe, hata mimi pia naumia hivyo hivyo. Jitahidi, naomba unywe.
Nauma sana mume wangu. Mimba miezi 9. Leo nakuja kujifungua. Mtoto wangu anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hapana.
Mama, unajua mimi nashindwa hata kuelewa. Unafahamu fika matatizo yaliyotukuta.
Na unajua nini kilichotokea. Lakini cha kunisikitisha, unashindwa hata kuja kutujulia hali ama kuja kumpa pole mkweo. Kweli mzazi wangu?
Stop, ishia hapo hapo. Sitaweza kuja nyumbani kwako na wala sitaweza kukanyaga mguu wangu nyumbani kwako kwa sababu mkeo ni mchawi.
Hivi mzazi wangu, una uthibitisho gani kama mke wangu mimi ni mchawi? Au umeona ishara gani inayokuonyesha kwamba yule mwanamke, mtoto wa mwanamke mwenzako, kwamba yeye ni mchawi?
Ulitaka mpaka kutoelewe ndio ujue kwamba ni mchawi eh? Hivi uliona wapi mtoto wa kiume kama wewe? Mtoto anazaliwa mikononi kwa wakunga alafu anakuja anapotea. Uliona wapi hilo wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Kama unaendelea na mke wako, mimi simuhitaji mke wako na wala simpendi hata kumuona mke wako kwa kutokana yule ni mchawi. Endelea na mke wako na maisha yenu. Na hapa kwangu kama vipi usikanyage.
Mke wangu, naona bado umejipumzisha.
Naendelea kujipumzisha.
Sawa. Basi mimi niko ndani naenda kupumzika.
Sasa ukapumzika wakati umetoka kwa mama, hujaniambia mama anaendeleaje au anasemaje?
Usijali, mimi naamini tutazungumza. Sawa? Hata jioni pia ni siku. Umeelewa? Haya, pumzika mke wangu.
Maepe, mlete, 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 mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe, mlete, maepe.
Mauja mke wangu.
Nimemwona mwanangu.
Mauja, hiyo ni ndoto mke wangu. Mwanetu tayari ameshapotea.
Nimemwona kabisa. Wote wamemshika, wanamrusha.
Hapana.
Mwanangu.
Usiseme hivyo mke wangu. Hiyo ni ndoto. Kinachotakiwa ni kumshukuru Mungu. Umenelewa sio? Umenelewa? Hey, tulitakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili mradi atupatie mtoto mwingine. Lakini yule tunatakiwa tushukuru pia kwa sababu ameondoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sawa mke wangu? Haya, pumzika.
Hivi kweli inawezekana? Mkewe Makorokocho hatumuelewi hapa kijijini. Amepata ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Cha ajabu hatumuoni mtoto. Ukipita pale kwake usikinga. Mimi nilijiandaa shoga zangu nimpelekee sabuni akafulie mikojo ya mwanae, lakini sielewi kwani imekuwaje? Eti
Yaani mimi mwenyewe ninashangaa. Nimeshikwa na butwa siku kumuona hana tumbo, sijui tumbo limeyayuka. Yaani sielewi kabisa tatizo nini.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mpo. Sisi ndio tuliomzalisha yule mama. Upo? Nakupata. Labda mimi niwaambie tu ukweli ndugu zanguni. Yule mama mchawi. Tena mchawi haswa.
We.
Kumbe nyie hamjui?
Mkewe Makorokocho?
Asijua sasa hivi kijijini hapa ni nani? Habari zimetapakaa. Mpo. Yule mama yani muoneni hivyo hivyo alivyo, lakini sio mtu mzuri.
Mbona afanani?
Tena bora mambo haya mmefanya na nyinyi kujua. Lilikaa moyoni. Mama yule kusema kweli mchawi. Mimi sijaona ukunga wangu huu toka bibi yangu alivyonifundisha kutoka huko na mionga mpaka leo. Mzazi unamzalisha wala kulia.
Inasikitisha.
Unasema michozi ile tu kusema alalamike kuguna, na unavyojua uchungu unavyouma.
Unauma jamani.
Lakini yule mama mkavu
Mtu unaingia tumbo tu la siku zako unalalamika, ndo sehemu sio uchungu.
Mimi mwenyewe hapa si, yani hapa mimi mwenyewe ndo yule mama ninamuogopa mpaka basi. Na ndio maana hata mkwe wake matatizo yote amemkuta hajaenda. Mumeona mkwe wake anaenda?
Aende wapi?
Ndio mjue kama mama yule gwiji la kijiji.
Kakandwa na nani sasa?
Yaani na upole ule anaonekana mtaratibu ule mama mpole. Kumbe mchawi kiasi hiko.
Yaani
Mtu huwezi kumjua kwa kumtazama kwa macho. Lakini yule mama ndio hivyo. Na ndio maana hata mkwewe hajaenda kumuona. Anamuogopa hata na mwenyewe kwake sitakuwa sipiti. We.
Haya maji leo anazidi kunichosha. Na nilivyokuwa na haraka hapa. Yaani ndio hii kijaa kwanza nikinge mimi mwanzo ni wa nyumbani.
Kwani acha mimi ananikera hayo maji.
Wewe acha ndio kidogo kidogo hatari. Shoga yangu.
Mchawi huyo anakuja.
Hello. Makubwa, mama mtu mzima una hata haya kazi ya uchawi.
Yaani we mama, una aibu. Yaani mtaa mzima unakujua wewe. Eti mwanangu mimi kafa unajitetea huzuni, kumbe mwanangu umemua mwenyewe.
Na hapa leo choti maji mchawi mbwa wewe. Kwa maji gani kwanza yanayotoka hapa na uchawi wako uje ukinge utukatie, wenzio tutafanya shughuli zetu na nini? Ulichokitafuta umeshakipata. Sasa uache sisi na kijiji chetu na uchawi wako. La, mama wewe. Upoje we mama na huo uchawi uache kwa utu uzima huo?
Halo. Hata haya aone nakwambia. Sisi tunajua mwanae amekufa kumbe kamua mwenyewe.
Mpaka akifikia ukikongo kushika mti atamaliza kijiji kizima.
Atakupokoa. Kazi tunayo kijijini.
Haya, kulikoni? Mbona unalia?
Kila siku mimi mume wangu.
Kila siku wewe vipi? Wewe umeniaga, unatoka hapa unakwenda zako bombani kuchota maji. Narudi na kukuta unalia, tatizo ni nini mke wangu?
Nimeenda bombani kuchota maji. Kina mama wananitenga, wananiita mimi mchawi.
Mke wangu, hao ndio binadamu. Binadamu ndivyo walivyo. Ukiendelea kuwafuatilia, jua unaweza ukafa siku si zako.
Nimemuua mwanangu.
Mimi siamini kama wewe umemuua mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hizi taarifa nazijua kwa muda mrefu sana. Hata rafiki yangu kipenzi Bwana Mwarabu alinieleza. Lakini kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume, nikaamua kubaki nalo moyoni. Nilijua nikikuletea wewe utakuwa katika hali kama hiyo niliyokukuta nayo.
Kumbe na wewe unajua, alafu unanificha.
Amna mke wangu.
Mimi ni mchawi kweli?
Mimi naamini kwamba ule mtoto amekufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kikubwa ninachokuomba, Wewe pumzika bombani, nitakwenda mimi mwenyewe. Hao ni binadamu mke wangu. Ukiwafuatisha sana unaweza ukafa siku si zako. Sawa? Haya. Wewe nenda ndani, mimi bombani nitakwenda mimi mwenyewe. Sawa? Ukiwasindikeza binadamu utapata tabu. Bora unakaa tu kila siku.
Ndugu yangu, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ukiwa una maana gani?
Na maanisha hivi, yani siku zote tulikuwa tunakaa tunaumiza vichwa vyetu, tunatafakari tujue mbaya wetu ama mchawi wetu ni nani ambaye anasambaza sumu, anasambaza maneno kuwa mke wako wewe ni mchawi. Lakini nimeligundua hilo,
Sasa Mwarabu, si unieleze tu ndugu yangu.
na nitakachokwambia hapa najua hauwezi kuamini katika masikio yako utakachokisikia. Wanaosambaza sumu zote ni marafiki wa mama yako wewe.
Unamaanisha wale wakunga?
Hao hao walomzalisha mke wako. Yaani huwezi kuamini kabisa. Mimi nashangaa, hivi watu wazima kama wale wanashindwa kukaa chini labda na familia zao, wakae wa discuss kujua dunia inaendaje, wa discuss kufundisha familia zao maisha yanaendaje. Kweli?
Wakati mwingine bwana Mwarabu, naomba nikwambie kitu kimoja. Na ndio maana kuna binadamu wengine wanafikia hatua hata ya kutaka kujiua ni kwa sababu ya stress kama hizi.
Ni kweli.
Unajua hilo ni, yani hizo ni tuhuma nzito sana.
Ni kweli kabisa.
Wakati mwingine mimi najiuliza, umeshanielewa? Mtoto azaliwe, sawa, anapotea kirahisi rahisi tu, ila tusiteke kuzama sana, tumwachie tu mwenyewe Mungu.
Anapotea. Ni kweli, kwa sababu pia hata maandiko yanasema usimshuhudie mtu uongo. Jambo la msingi ni bado tu tuna muda wa kutafakari.
Nani?
Mwarabu.
Ah, pita kaka. Safi kaka, nakwaje?
Sawa. Karibu. Shemeji. Pole. Bwana. Samahani, njoo tuzungumze kidogo. Sikiliza rafiki yangu, umeelewa?
Kuelewa.
Lazima tujiongeze. Sisi sasa hivi watu wazima, sio watoto tena. Umeelewa? Mimi na macho ya nyama, sisi tunaohangaika tunajua hivi vitu. So umesema mke wako kaanguka chooni.
Ndio.
Hilo skadi. Hilo skadi. Sasa nisikilize sasa. Tutoke hapa mimi na wewe, kuna sehemu tuelekee mara moja.
Tunaelekea wapi sasa?
Wewe nifuate mimi. Twende, twende.
Sasa subiri, ngoja nimwage basi mke wangu.
Fanya haraka. Ndugu yangu, huyu ndo rafiki yangu ninaokuambiaga siku zote.
Ndio.
Kwambia bwana mzito mzito ndo huyu bwana. Ehe, na mara nyingi kwenye mambo yake huwa namwambia, mimi mwenzio nahangaika. Kwa hiyo nawe twende kule ukaangalie mambo yako. Lakini huyu bwana ni mzito unavyomuona hapo. Ehe, sasa leo amepata matatizo. Tunavyoongea hivi mke wake ni mgonjwa. Kama unavyojua mimi ni mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo wengine macho yetu ni macho ya nyama. Kwa hiyo tunaona vitu vingi. Kwa hiyo nilivyoenda kumwangalia mke wake tu nikagundua hapa kuna tatizo. Umeelewa sijui. Nikamwambia tukimbie twende Kwa mtaalamu wangu, na hapo unavyomuona mimi nimefanya kumsukuma tu kuja hapa.
Sukuma tu.
Ehe. Kwa hiyo naomba umwangalie huyu bwana kama mke wake ni mambo ya Mwenyezi Mungu ama kuna mambo ya kibinadamu. Hilo ndo jambo kubwa tulokuja kuangalia. Naomba tusaidie sana.
Sawa. Hata wewe ukimwangalia kwa haraka haraka hivi, kila ninavyozidi kumwangalia ni mzito.
Sawa sawa.
Ni mzito sana huyu, ni mzito. Sema sasa, kwa sababu tujaje kwa mambo hayo, tuachane nayo. Tufanye jambo moja. Umeona eh?
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Achukuri, achukuri, achukuri. Kapinyi. Achukuri, achukuri. Kapinyi. Hii. Halala.
Vipi?
Ah, aisi. Fanyeni haraka sana. Mleteni mke mwanamke hapa kwa sababu hii tatizo ni kubwa. Haina kuchelewa, ana tatizo la ajabu sana. Ye. Mama. Inavyoonyesha inatakiwa mchelewe dakika hizi. Fanyeni haraka kamleteni mwanamke.
Sawa sawa.
We! Dada. Ala. Mama. Mariam we. Izini muntule vitu vya ntalanganya. Mariam we ivintule ivintu vya ntalanganya. Na malombwe tuli demelunu mwana kankula malezi yane nikokozya malila. Hi nayankazi winge tanakala ndekulisi nanyina. Nayankazi winge tanakala ndekulisi nanyina. Malombwe tuli we mulozi vinanga. We mulozi vinanga ulavina nichiambi chinankuwaya. We mulozi vinanga. We mulozi vinanga ulavina nichiambi chilankuwaya. We mulozi vinanga. We mulozi vinanga ulavina nichiambi chilankuwaya. Ai. We mulozi vinanga. We mulozi vinanga ulavina nichiambi chilankuwaya. Alala. Alala. We mulozi vinanga. Yeah. We. Tulia. Tulia. Twende huku. Twende. Ndugu zangu, Kwa kweli mambo yameisha. Mgonjwa yuko salama salimini, katulia tuli, safi kabisa.
Sawa sawa.
Ila sasa mimi nataka niwaambie tatizo lilofanya mpaka yote yanatokea. Nataka je, nauliza tena kijana, una moyo?
Mimi nina moyo.
Sasa
Tena moyo wangu mimi ni wanyama.
Labda mimi.
We tulia wewe. We una moyo? Sasa aliyefanya mambo yote haya yanakuwa vimvulimvwamvwi ni mama yako.
Mama yangu?
Mwanangu Makorokocho, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze.
Ndio.
Nachotaka kukuambia hapa, kuwa makini sana na mama yako mzazi.
Ndio.
Ukiwa na jambo lako lolote nieleze mimi baba yako, maana mimi ndo mwanamume mwenzio.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa?
Niache.
Unafanya sio vizuri hivyo.
Unajua nachotaka kufanya? Ninapotaka kufanya jambo langu sitaki mtu yote.
Usifanye namna hiyo mume wangu.
Oho.
Makorokocho. Mume wangu.
Sitaki unifuate. Sitaki unifuate. Ninapotaka kufanya jambo langu sitaki mtu yoyote aniingilie, sawa? Umenielewa? Umenielewa?
Makorokocho, mume wangu.
Odi wenyewe.
Karibu.
Shem. Mbona hivyo unaumwa?
Hapana shemeji, mbona ningeumwa?
Sasa mbona unalia shemeji yangu? Au umegombana na mwenzio? Sasa shida nini?
Ndugu yako ametoka na panga mkononi anaenda kumpiga mama yake.
Eh?
Niache!
Hebu sikiliza basi.
Nikwambie niache.
Unanisikiliza mimi?
Nikwambie niache.
Unaniheshimu?
Mwanangu mshike.
Unaniheshimu? Mama
Wacha niwe mwanangu.
Mwarabu umeona? Mwarabu umeona?
Tulia basi kwanza.
Niache basi.
Tulia basi kwanza.
Niache. Unajua niache.
Makorokocho. Tuheshimiane basi.
Mchawi mna wenyewe ndani anataka kuniua mimi, wewe vipi?
Basi mama, unasikiliza mimi? Unaniheshimu mimi?
Na mwaka huu mtaona nyinyi.
Basi acha, utafungwa.
Huyu mama mchawi huyu. Huyu mama mwanga huyu.
Sawa, kwa nini kuwapa faida watu sasa? Hebu twende bwana. Mama basi. Unaniheshimu mimi? Mbona unakuwa hivyo wewe? Hebu twende bwana.
Wewe umekosea. Subiri, hebu subiri kwanza Makorokocho. Makorokocho unakosea.
Nimekosea kitu gani?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, wewe kwanza unatakiwa utumie hekima, utumie na busara pia. Umeelewa? Siku zote haraka haraka haina baraka.
Nisikilize Mwarabu nikwambie. Yule pale amefanya makosa. Mimi inaniuma. Umeelewa vizuri? Yule pale kamuua mtoto wangu. Kama itoshi, mke wangu anaanguka chooni. Wewe unafikiri utajisikiaje hata kama ni wewe? Utajisikia vipi? Mimi inaniuma Mwarabu. Ah.
Na ndio maana tunarudi pale pale. Wahenga wanakwambia haraka haraka haina baraka. Hasira siku zote ni hasara. Haya, kwa mfano leo umeenda kule, ukaenda ungemuua mama yako. Na kama unavyojua serikali yetu sisi haiamini ushirikina. Umeelewa? Ukaja ukamua yule, ukaja ukafungwa wewe. Mke wako si unampenda?
Ndiyo nampenda.
Haya, unamwacha mke wako na nani kama unampenda? Ukifungwa kule mke wako unamwacha na nani?
Nisikilize Mwarabu nikueleze. Umeshaelewa bwana? Yule pale ameua. Kama ameua kwa upanga, naye anastahili kuuawa kwa upanga. Umeshaelewa? Hawezi kunitendea haya alionitendea. Mimi napata tabu. Nadhalilika kiasi gani? Familia nzima, kijiji kizima chote mimi kinaona mke wangu anaonekana mshirikina. Kweli? Hata kama ni wewe Mwarabu, ungejisikiaje?
Sasa wewe ndio utafungwa. Nielewe ndugu yangu Makorokocho, utafungwa. Kwa sababu yule tayari, umeelewa, sikatumia ushirikina na sisi tumwendee kishirikina. Ili ndio tatibu tatizo.
Sawa. Unanishauri vipi?
Tuna muda wa kutafakari. Tukae chini tutafakari.
Cheketu.
Oh, cheketu.
Cheketu.
Oh, cheketu.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Toto akilia.
Mlete.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Toto akilia.
Mlete.
Cheketu.
Maepe.
Toto akilia.
Mlete.
Washirika.
Oh, washirika.
Washirika.
Oh, washirika.
Nashukuru kwa kuitika wito wangu washirika, eh? Si mnajua Makorokocho katoka kwenye tumbo hili?
Ndio, ndio.
Sasa Makorokocho alikuja nyumbani kwangu kunitishia amani. Mnalifahamu hilo?
Hapana mkuu.
Mnalijua hilo?
Hapana.
Hamlifahamu eh? Sasa alikuja nyumbani kwangu kunitishia amani kwa kwamba kashajua kama sisi au mimi ndio mbaya wake. Mnalielewa hilo? Sasa inabidi tufanye mpango Makorokocho tumsafirishe kabisa asionekane kabisa kwenye kijiji. Mnanisikia eh?
Ndio, tumekusikia mkuu.
Mnanisikia? Nakusikia.
Mwanangu Makorokocho, huu ni wakati wako sahihi wa kuokoa watu na familia yako. Wewe ni mwokozi mwanangu. Wewe ni mwokozi mwanangu.
Makorokocho mwanangu, mbona ulale?
Nimemuota marehemu baba.
Amekwambia nini?
Amenitabiria kwamba mimi ni mkombozi nitakayeweza kukomboa jamii iliyonizunguka pamoja na familia yangu.
Hiyo ni ndoto nzuri, haina tatizo lolote, usiwe na wasiwasi. Tusubiri tu huo ukombozi.
Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Oh, yeah, baba, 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 baba. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, baba, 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 baba. Aya.
Hodi. Mama Yoyo. Asante. Najua ile mume yako imekuta mimi kule barabarani amechanganyikiwa. Lakini nilivyoangalia jinsi ninavyomfahamu ni jamaa ambao hanywagi pombe. Kwa hiyo nikajua kabisa atakuwa na matatizo. Amerukwa na akili. Network imepotea. Twende haraka kaangalie.
Baba, baba, baba.
Masai, mume wangu.
Ndio. Najua, ngoja tunataka tufanye kitu moja. Hapo cha muhimu tupeleke kwenye boma akapumzike ili tujue ustaarabu gani ya kufanya kutokufika nyumbani. Ero rafiki, njoo tubebe haraka sana.
Shemeji, ngoja nikwambie kitu. Kwa maradhi haya ninavyoona yaliyomwingia huyu, hapa kutakuwa kuna tatizo. Haya maradhi sio ya hospitali, hapa kuna mkono wa mtu tu bila shaka. Si umeelewa eh? Kwa utu uzima mimi nilokuwa nao, mimi naomba huyu tumchukue sasa hivi tumpeleke kwa mtaalamu. Ehe.
Sawa, tutambebaje?
Sawa? Kuhusu kumbeba wewe niachie mimi. Mimi nitoke hapa sasa hivi niende kutafuta vijana wenye nguvu tumchukue tumpeleke kwa mtaalamu. Sawa. Kaa naye mbali kidogo. Kaa naye mbali kidogo. Sawa?
Kama nilivyokuambia, kama una kumbukumbu, nilikwambia huyu bwana ni mzito.
Huyu mwana ni mzito. Haina haja. Haina haja. Mfungue. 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 Fungua kamba.
Umeshapona?
Haina shida. Huyu. Wenye tulieni hapa.
Mume wangu yule.
Ndio, kuna mtu kabisa kama sio mmeo. Si mmeo ndio. Tulia.
Sawa.
Tulieni. Niliwaambia huyu bwana ni mzito. Mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Ndani ya siku 7. Siku 7. Siku 7. Majibu mtayapata. Na msipopata majibu, rudini hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa. Odi. Asante.
Shemeji.
Ah, shemu.
Karibu shemeji. Shemeji.
Za saizi.
Salama.
Ah, pole kwa uchovu kwanza.
Asante.
Ndio. Nilikuwa naelekea sehemu kidogo, kuna shughuli fulani vidogo vidogo nataka niende kufanya mara moja. Lakini nikasema nipitie hapa nikukumbushe kwa ile siku alosema mtaalamu ya 7 ndio leo.
Mimi nakumbuka shemeji, unafikia tena lala. Usiku kucha mimi nipo macho na hesabu tu usiku. Twende basi.
Sio ina maana nimekuja hapa na maana tuondoke sasa hivi, hapana. Mimi sidhani kama ni jambo sahihi kama labda tumeambiwa siku 7 basi twende tu leo leo. Mimi nimefikiria kitu. Huenda tuache siku nzima hii ipite. Mpaka usiku, tukisikilizia tukiona usiku bado ni kimya, basi ndio twende kwa mtaalamu kesho.
Sawa.
Kwa sababu tukienda leo leo tutakuwa sio jambo sahihi. Kwa maana mtu anavyozungumzia siku 7 ina maana hajamaanisha siku ile ile.
Kweli.
Tuache maana nini siku ni ndefu.
Ni kweli.
Tuache mpaka usiku, alafu kesho basi twende kwa mtaalamu kama tutaona kimya.
Sawa shemeji.
Nimekuja tu kutoa wasiwasi usije ukasema shemeji ana ushirikiano.
Hapana, hapana shemeji, mimi nakumbuka, najua huwezi ukaniacha.
Sawa. Basi pumzika. Haya, asante shemeji yangu.
Haya, karibu shemeji. Karibu pate hata chai.
Usijali kwa sababu kuna sehemu nakimbilia kidogo, kuna mambo naenda kufanya.
Haya.
Lakini usijali, tupo pamoja sana.
Haya shemeji.
Haya shemeji yangu.
Usiogope, usinikimbie. Unanifahamu?
Babu.
Babu yako, mjukuu wangu, kuna kitu usichokifahamu. Ukoo wetu sisi ni ukoo mkubwa sana katika kijiji hiki, na ni ukoo pekee na ni ukoo pekee uliobarikiwa ama kutunukiwa zawadi kubwa sana ya uganga. Ukoo wetu pekee ni ukoo uliokuwa na ilizi ya simba. Na mjukuu wangu wewe, toka uko mdogo ulimeza ilizi ya simba. Usiogope, kuna kitu usichokijua. Hapa chini ya huu mwembe Umelala ndani ya siku 7. Kitu kingine, usiku wa leo ni usiku mkubwa sana katika maisha yako. Usiku wa manane, usiku mkubwa utakapotanda, utakabidhiwa mikoba yako na utakuwa mtu mkubwa sana katika kijiji chetu. Utakuwa mtu usiyeshikika, utakuwa mganga mkubwa na utaifanya kazi ya kusaidia jamii. Umenielewa? Umenielewa? Kitu kimoja kuhusu mama yako. Mama yako sio mtu mzuri kabisa. Mama yako ni mtu mbaya sana. Mama yako ni mchawi wa kutisha sana. Mama yako amechangia kwa asilimia kubwa sana kupoteza maisha ya mtoto wangu ambaye ni baba yako wewe mzazi. Kuwa makini sana na mama yako. Mama yako. Kasaidia na kijiji. Makorokocho, wewe ni kijana mwenye bahati sana. Emtazama, umeona ule mwezi? Ule ni mwezi mchanga na mimi ni mwezi mpevu. Inatakiwa ufike na wewe uwe mwezi mpevu. Nasema hivyo nikiwa namaanisha tumekuchagua wewe uwasaidie wanakijiji wote watakaokuwa na matatizo. Umenifanya nikumbuke mbali sana. Kipindi na mimi napokea mikoba yangu ilikabidhiwa kipindi mwezi unaangaza kama unavyoona ule. Makorokocho. Umekiona hiki? Hiki kinaitwa kiebela. Hii ni kama moyo wako. Inatakiwa utunze kama unavyotunza mboni yako ya jicho. Itakufanya uimara na usimame kama mlingoti. Kamata hii. Wewe ni kijana shujaa na ni kijana mwenye nguvu kubwa sana. Kaifanye kazi tuliyokutuma kwa moyo na kwa nguvu yako kutoka moyoni. Usikandamize wanakijiji bali uwasaidie. Naamini kwa roho yako utatekeleza kila tutakachokuambia. Genda ndugu yangu. Acha.
Oh yeah, oh yeah, mama. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, mama. Dukundukuku uganga ulikwai. Kinyama chengidiri kutirika ojaeka. Oh yeah, oh yeah, mama. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, mama. Dukundukuku uganga Kinyama chengidiri kutirika ujaeka. Oh yeah, oh yeah, mama. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, mama. Oh yeah, oh, oh yeah, mama. Tuko koko gangu likwai. Kinyama chengidiri kutirika ujaeka. Oh yeah, oh yeah, mama. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, mama. Tuko koko gangu likwai. Kinyama chengidiri kutirika ujaeka. Ah.
Mimi kwanza nitangulize shukurani za dhati kwanza. Nafahamu pia kama una shughuli nyingi za kufanya za kiserikali, lakini ukanipa nafasi hii uweze kunisikiliza kijana wako. Mimi nakushukuru sana. Labda nianzie kwa ndugu yangu Makorokocho. Nadhani unamfahamu vizuri kabisa.
Ah, vizuri sana.
Makorokocho sasa hivi bwana amekuwa mganga mkubwa sana.
We mganga.
Sasa hivi amepata uganga, kwa sasa hivi ni mganga mkubwa tu. Sasa kwa maana hiyo bwana Makorokocho ameamua kutupa zawadi sisi ndugu zake katika mtaa wetu wote hapa. Ameamua kuja kujitolea kutoa uchawi, kumaliza vitu vyote vibaya vibaya katika mtaa wetu ili mtaa uwe shwari kabisa. Sasa kwa maana hiyo tukashauriana. Unajua mimi na yule bwana ni marafiki, hatukutaka kukurupuka.
Yeah, sawa. Kabisa.
Tukaona kwa sababu lazima hivi vitu vifuatwe kwenye ngazi husika.
Naam, ndio.
Kwa hiyo tukasema basi tuanze kwa mwenyekiti kwanza hapa, tukitoka hapo tufate kwa mjumbe kote huko ili tuweke mambo sawa. Miaka miwili nyuma nadhani mwenyekiti, katika kumbukumbu zako vizuri, nadhani unakumbuka vizuri, kulikuwa watu wengi wanauawa, hasa wazee wetu wenye macho mekundu walikuwa wanauawa na watu wenye hasira kali. Sasa kwa kuwa watu walikuwa wanajichukulia sheria mkononi, tukaona hii si vyema, na bwana Makorokocho akaona hii si vyema, watu wasizidi kuumizana, kwa sababu yeye ana uganga wa kweli.
Sana sana kweli. Ndio.
Kwa hiyo ameona hili sasa aonyeshe wachawi wa kweli, kwa sababu unaweza kumuua mzee, kumbe kuna kijana naye mchawi. Kwa hiyo anataka kuweka mambo bayana, wajulikane wachawi wako wapi, ili watu wasiendelee kuumizana. Kwa hiyo ndio jambo liloleta hapa mheshimiwa mwenyekiti.
Basi kwanza bwana mdogo una bahati sana. Kwa sababu leo si siku ya kazi.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu ni mtu wangu wa hapa.
Ndio ndio.
Ehe, lakini swala liloleta ni swala zuri kwa sababu binafsi wananchi wangu walionichagua nao wanalalamika kuhusu hilo swala.
Sawa sawa.
Maana uchawi ulizidi mtaani kwetu.
Sawa.
Kwa kuhusu kibali, kwanza nataka nijue swala moja. Huyu bwana mdogo ana leseni?
Kwa kuwa yeye mwenyewe hili jambo alikuwa anataka lifanyike kwa haraka. Sasa na hata sisi pia tukafanya hayo mambo ya vibali na nini kwa haraka. Kwa hiyo tayari tuna leseni na yeye yuko anafanya kazi yake kihalali kabisa bwana Makorokocho.
Basi ina shida. Kuhusu kibali cha mimi mwenyekiti nitakiandika kutoka ofisini.
Sawa sawa.
Lakini isitoshe kwa hilo, na mimi kama mwenyekiti tutaungana pamoja ili tujue hili swala ili serikali iwepo kwenye plane hiyo.
Bwana nitashukuru sana.
Ah, sio shaka.
Nitashukuru sana.
Hiyo ndio shaka ndugu yangu.
Kwa sababu wewe ukiwepo pia watu watahamasika.
Sababu serikali itakuwepo pale.
Nitashukuru sana.
Mimi nitakuwepo.
Nitashukuru sana.
Ondoa shaka na mpishe salamu hizo. Na ratiba yote, vibali vyote utakuja baadaye kuvichukua ili tuwe navyo kwa sababu ya msafara huo.
Ndio. Sawa, mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Ah, haina shida ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Ah, pamoja sana.
Asante.
Haukai kaka.
Bado kwa sababu tuna mizunguko mengine ili nifuate fuate na mambo mengine kidogo.
Ah, basi. Ah, karibu sana ndugu.
Asante kaka, asante sana.
Ah, shukrani.
Oh mama, oh mama, Ekilo mama, oh, Ekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama, Koma tekilo mama, Ekilo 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 mama, Koma tekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama, Koma tekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama, Ekilo mama,
Tikilo mama, oh. Tekelo mama. Koma tikilo mama. Tikilo mama. Tikilo mama. Tikilo mama. Tikilo mama. Tikilo mama.
Mwacheni, mwacheni jamani, mwacheni.
Tikilo mama. Tekelo mama.
Ai! Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Kipembe changu chomola chomola. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Hedo, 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 hedo. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Hedo, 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 hedo. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Kipembe changu chomola chomola. Hey! Ai! Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Nyanyuka, mwanga mkubwa wewe. Shika vitu vyako. Ongoza njia. Unga mkubwa. Ukome uchawi kenge we. Twende. Lete ulimi. Kipembe changu chomola chomola, uchawi chomola. Kipembe changu chomola chomola, ukome uchawi. Uchawi mbaya.
Koma tikilo mama. Tekelo mama. Koma tikilo mama. Tekelo mama. Koma tikilo mama. Tekelo mama. Koma tikilo.
Mwenyekiti vipi? Mbona unakuja bila hodi wala bila taarifa? Imekuwaje?
Hapana mamangu. Na imani unajua huyo ni mwanao. Na sasa hivi ni mganga. Tunataka tusafishe kijijini kwetu hapa kwa wale wanga wote. Na hii sio kwako tu, kwa kila nyumba yote hapa zipo kijijini kwetu. Na isitoshe hivyo tuna vibali vyote.
Kwa hiyo mimi ndo mchawi.
Fanya kazi yako.
Asante.
Tikilo mama. Tekelo mama. Tikilo mama. Tekelo mama. Tikilo mama. Tekelo mama. Koma tikilo mama. Koma tekelo mama. Koma tikilo mama. Tekelo mama. Tikilo mama. Tekelo mama. Tekelo mama. Koma tekelo mama. Tekelo mama.
Fanya tende.
Tekelo mama. Koma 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 tekelo mama.
Fire!
Tekelo mama. Koma tekelo mama.
Fire!
Tekelo mama. Tekelo mama. Koma tekelo mama. Tekelo mama. Tekelo mama.
Karase.
Tekelo mama. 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 Tekelo mama.
Haya.
Tekelo mama. Tekelo mama. Tekelo mama. Tekelo mama.
Haya. Ndugu zangu, nadhani hawa mnawafahamu vizuri. Huyu ni mama yangu mzazi. Mmenielewa? Mmenielewa? Haya.
Tekelo.
Uchawi cha chomola chomola. Wanga wakuongozeni kenge nyie. Kipembe changu cha chomola chomola. Uchawi cha chomola chomola. Kipembe changu cha chomola chomola. Uchawi mkome uchawi. Chomola chomola. Kipembe changu peteni wanga wakubwa nyie. Kipembe changu cha chomola chomola. Kipembe cha chomola. Joeni huku kenge nyie. Kipembe changu cha chomola chomola. Kipembe.
Ongozeni hapa. Hawa ni wanga. Kipembe changu cha chomola chomola, kipembe cha chomola chomola, kipembe changu cha chomola chomola, kipembe. Kaeni hapa. Kenge nyie. Wanga wakubwa. Muache uchawi.
Haya. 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 Ndugu zangu. Makatobe. Wapi usembe?
Usembe, usemile, semile, usembe, usemile. Weka mdomo. Usembe, usemile, semile, usembe. Weka mdomo kengewe. Mwanga mkubwa. Usembe, usemile, semile, usembe. Kengewe. Huyu ndo mchawi mkuu wa wachawi. Weka ulimi. We usembe, usemile, semile, usembe, usemile.
Makatobe, asante sana baba. Asante sana. Ndugu zangu wote hapa mnawafahamu. Ndio. Kweli si kweli? Kweli. Hawa ni wakunga na hawa ndio walimzalisha mke wangu. Mmenielewa? Ndio. Mke wangu akipakaziwa kwamba yeye ni mchawi, yeye ndio ameua mwanawe, lakini ukweli ni kwamba hawa ndio waliohusika. Sawa. Ila naomba nihakikishie kwamba sasa hivi kijiji chetu tayari kiko vizuri. Kijiji kina amani kabisa. Mmenielewa?
Tekilo mama. Oh, mkoma.